Vijana wangu wamepoteza, ila nawapa hongera, wametia juhudi kwa mechi ambayo ni ngumu, na tumeona pale mapungufu yalikuwa na tutayafanyia kazi. Yes.
Kocha, mmepoteza alama zote tatu leo, inatoa tafsiri gani ukiangalia msimamo kwa namna ambavyo upo sasa hivi?
Yes. Sidhani kama kuna a very big difference, yeah? Because playing away vile tumecheza na tukapoteza 2-1, mimi hainipi pressure yoyote because I know what will happen in the second leg. Yeah, nimeona team tumecheza, tumefungwa kwa makosa, we've made mistakes against the wrong opponent. Yani naweza sema tumeyafanya makosa against mpinzani ambaye hufai kufanya makosa kama hayo. So sidhani kama kuna tafsiri nyingine zaidi ya wachezaji wangu wamecheza vizuri, wachezaji wangu wamejituma na nawaamini, na jinsi walivyocheza leo wameonyesha ya kwamba wanaweza ifunga hii team second leg.
Yes, unaonekana kustruggle sana kwenye final third, eneo la ushambuliaji, pengine na uliweza kuikamata game first half yote.
Yeah. Yes.
Changamoto iko wapi hasa na unawezaje kuishughulikia kwenye mechi zinazofuata?
Nadhani finishing ni swala zito na ni jambo ambalo linasumbua makocha wengi kwa sababu finishing chances wachezaji wetu kuna namna lazima tujaribu kuwafundisha ku create space na kutumia chances. First half tungepata magoli matatu kwa sababu tuli create chances, ila ule utulivu na kiufundi ku create angles, kuona hizo blind sides and so on, so ni mambo ambayo tutayashughulikia. So sidhani kama na pressure zaidi kwa sababu ya matokeo ya leo, ila si vizuri kupoteza mechi, ni uchungu kupoteza mechi, ila ninajua timu yangu iko sawa na najua ni wapi ambapo tuta rectify. Yes.